Now, a family in Machakos is demanding justice after their daughter, a student at Mount Kenya University in Thika, was murdered in cold blood by unknown individuals. The lifeless body of 19-year-old Faith Musembi, who is suspected to have been killed on Wednesday night, was discovered by her father in her rented room in Pilot Estate within Hospital Ward in Thika. Her father, Boniface Musembi, claims he received a call from unknown individuals demanding a ransom of 20,000 shillings for the release of their daughter and went to Thika police station to file a report, but the officers dismissed it as a trick game by the deceased.
According to the doctor, she had bleeding in the uterus, which was caused by abruptio placenta, which the placenta, they say it detached itself. So what caused that is yet what we need the DCI and the police to continue the investigation to find out what might have caused that.
Serikali mmetufail kabisa. Sababu kama tumeshakimbia kwa DCI, tumepeana namba, huyu mtu ako online, huyu mtu ako on. Lakini hakuna, hawakumtrack. Huyu mtu ni mtu mwenye kama kuna sasa kuna technology ya hali ya juu sana. Immediately after hii kitu imeripotiwa, tungeona serikali, tungeona DCI ameshafika mahali. Hawa watu wametufeli sana, gava imetufeli sana for sure. So immediately within less than 30 minutes serikali mungekuwa mmetokolea mtoto wetu, hata kama si kumuokoa, mungekuwa mmetushikia huyu mtu.
Nikaenda nyumbani kwenye mtoto wangu anaishi. Hatua kufika hapo, tulichukua hatua ya kufunja hiyo kiburi, hiyo padlock. Tulinunua hacksaw kwa majirani walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata, kukata tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili ya mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa hali vile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Nalilia serikali kama upande wa mzazi wafanye upelelezi wa haraka.